Yes, habari zenu guys, mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. I go by the name Kujanja Pro na hapa ndo Ga Power TV Online. Kwenye exclusive interview tupo na Flower Amos, nitasema naye mawili matatu guys na maneno mwanzo mwisho. Vipi hali?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Isha vipi lakini?
Ziko poa.
Uko poa.
Yeah.
Labda tungependa kujua kwamba Flower Amos, safari yake ya muziki ilianzaje hadi ikafika tu sasa hivi upo msanii mkubwa hapa kambini?
Mimi muziki nilianza mapema sana. Ilikuwa kama ni mwaka wa 2022. Yes.
Labda tungependa kujua kwamba mtu ambaye alikushawishi hadi ikafika tu uwe unaimba nyimbo za Injili na labda ni nani?
Kuimba nyimbo za Injili. Nyimbo za Injili nilikuwa napenda tu nikiona waimbaji wanaimba kama vile akina Christina Shusho, nikiwaona tu na mimi najisikia vizuri sana. Nikapata kama nafasi kidogo ikabidi niimbe na mimi.
Labda tungependa kujua kwamba nyumbani kwenu labda walikutambuaje kuhusu swala kipaji cha kuimba nyimbo za gospel?
Mimi nyumbani kwetu hawakunitambua kuhusu kipaji cha kuimba nyimbo za gospel. Walinitambua tu kuhusu kipaji, nikawa naimba kwaya. So mambo ya gospel niliingia tu mwenyewe. Yeah.
Lakini pia tumekuona wewe ni mtu ambaye unapenda kuimba sana na gospel za na sana ambao anafanya nyimbo za bongo. Labda hii issue inakaaje?
So unajua ukitaka kufanya kitu ambacho kina mhubiri mtu, inabidi ufanye na ule mtu ambaye anaendana naye. Yes, kwa sababu akiwa anakiangalia yeye awe anajiweka kwenye nafasi ya ule mtu, kisha wewe ndio unakuwa kama unamhubiria. So ndo kama hivyo.
Labda tungependa kujua Flower Amos, ndoto yako ni ipi kwenye game la nani la uimbaji wa nyimbo za Injili?
Mimi ndoto yangu ni kufika mbali tu pamoja na Mungu. Yes.
Napenda uwe kama nani hivi kwenye uimbaji?
Mimi siwezi nikapenda niwe kama nani, ila tu mimi napenda niwe mtu mkubwa ili na mimi watu watamani kuwa kama mimi, so mimi eti nitamani kuwa kama mtu fulani.
Labda tu tuzungumzie ile ngoma yako ya wewe na Follow Mziso la ile wimbo wako na Follow Bugatti. Labda ulimshawishi hadi ikafika tu uimbe na wimbo kama na ule.
So unajua ile pale tuseme kwanza ni collab, na hata hivyo ile pale ni idea ambayo mimi nilikuwa naifikiria muda mrefu sana. So haikuwa ngumu sana. Niseme tu haikuwa ngumu sana, nijibie kwa hapo.
Lakini pia kwamba ni mtu ambaye anaimba nyimbo za bongo na yeye ni mtu ambaye anaimba nyimbo za gospel. Unajua kumshawishi mtu ambaye yupo kwenye bongo aje aimbe gospel inakuwa ni kipengele kikubwa sana. Labda hapo katikati ulipitia changamoto gani hadi kufika tu ukamconvince?
Siwezi nikasema kama nilipata changamoto, ila tena ni mambo ya kawaida maana so ishawahi kufanyika, so kwamba eti si ndo wa kwanza. Yeah.
Yes, wewe sio wa kwanza, lakini kiupande wako labda alikuwepo ni vigumu kumpata Follow Bugatti, kumshawishi hadi kafika tu umetoa wimbo sasa hivi umeenda viral pale YouTube.
Hapana, haikuwa ngumu.
Labda ulimpataje sasa Follow Bugatti?
Si tunaishi humu humu hivi. Si wote ni watu wa humu humu, so ni swala tu la kutembelea kazi, na ukitembelea kazi yako lazima utafanikiwa. So ilikuwa kwenye harakati tu na akapatikana.
Lakini pia kwamba hapo lazima kuwe na ugumu. Kama mimi ninavyojua, najua mtu ambaye anayefanya kazi ya bongo, sawa. Kumshawishi hadi kafika tu aimbe gospel inakuwa na kitu fulani hapo katikati. Sawa, sawa. Una talent gani hadi kafika tu unamshawishi mtu kama Follow Bugatti ambaye tunayemjua kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri kwenye tasnia ya Bongo Flava. Sawa. Sasa hapa inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo usinifiche, tunapenda kujua labda ni faida na kwa watu wengine, labda huenda inabidi ufanye hivi ili kumpata msanii ambaye anafanya Bongo Flava.
Hamna, nilivyokuambia ndio ukweli. So hakukuwa ugumu wowote ule, ila tu ilikuwa ni kawaida. Ndio kama hivyo. Unajua kolabo ni kitu ambacho wewe labda unamuomba mtu. So ukimkaribia tu na mambo yatakuwa vizuri kufuatana na maelewano yenu sasa.
Labda unahisi ni kauli gani ambayo ulikwenda kumwambia Follow Bugatti hadi ikafika hatua kwamba amekubali kufanya kazi na wewe?
Mimi niliongea naye tu nikampa idea ya nyimbo. Akasema kwamba yeye labda anaweza kashindwa kufanya nyimbo, nikamwambia hapana, kwa sababu mimi huo ndio ujumbe ambao ninao. Tukaongea na mambo yakakaa poa. So ndio mimi nasema kukuwa na ugumu wowote ule.
Sawa, labda tungependa kujua kwamba ulimwamini vipi Follow Bugatti hadi ikafika tu ukaomba collab na yeye?
So kwamba eti ni mambo ya kuaminiana. So unajua ni kazi tu.
Yeah.
Ni kazi tu.
Ndoto yako kuimba na Follow Bugatti siku moja?
Siwezi nikasema hivyo. Siwezi, yani ilikuwa tu ni lazima, hata kama angekuwa yeye angekuwa ni mwingine, lakini tu awe wa ule upande wao ili message iende vizuri.
Yeah.
Labda ukisema tu kwamba message ifike sehemu fulani. Sasa labda unapenda kufanya wimbo na Nyagomeni kwa sababu Nyagomeni ni mtu ambaye yupo juu kuzidi follow kwa sasa hivi kupitia brandi kujulikana sasa hivi mtu ambaye yupo majuu sana. Labda unapenda kitu gani kuimba naye wimbo ili kidogo ufahamike zaidi?
Si plani. Si plani, yani mimi si plani kuimba na mtu wa bongo tena.
Mtu wa bongo tena.
Kwa sababu idea zangu za kuimba nao zimeshaishia hapo hivyo.
Ishaisha usio. Lakini pia tumepitia ukurasa wako wa YouTube, uliposti wimbo wako na Feti. Na nikikumbuka Feti ni mtu ambaye alistop kazi toka nyuma kidogo hapo, na kipindi kile ambacho labda baba yake alikuwa bado yupo hai, sasa hivi ameshatangulia mbele za haki. Aliacha anasema kwamba Feti usikwende kufanya kazi tena. Yaani kazi ya music, tukizingatia kazi ya music ni kitu ambacho ni bongo flavor, gospel na yenyewe pia imo. Sasa inakuwaje kwa ukafika tu umeimba na Feti, hii issue inakaaje labda?
Mi sidhani kama alikatazwa kuimba au labda alikatazwa kuimba gospel. Sidhani, ila kufuatana tu na idea ya wimbo wangu ndio maana nilipendaga niimbe naye.
Labda tu tuanzie hapo kwa Feti, labda Feti ulimpataje hadi kafika tu na yeye pia ukamconvince moja mbili tatu, na nafikiri kwamba hiyo kauli ya faza yake wewe unaijua.
Cha kwanza niseme kwamba Feti ni mwanamke mwenzangu, sio kumpata haiwezi kuwa ngumu. Ndio kama hivyo tu.
Labda ulitumia plan gani kuconvince hadi ukamwambia bana Feti tufanye kazi kama na hii hapa, unaonaje tufanye kazi, na ikafika tu amekubali? Ukizingatia kwamba ni mtu ambaye aliachiwa kama usia fulani na baba yake kipindi bado yupo hai, usikwende kufanya kazi tena ya music au ya sanaa.
Mimi kwanza kusema kwamba kumconfuse siwezi nikasema kwamba hiyo ni kazi yangu, cause mi nilikutanishwa naye. Hiyo kazi alifanya mtu mwingine. So na kuimba mimi sidhani kama alikatazwa kuimba gospel. Hakuna mzazi wa mtu ambaye anaweza kumkataza mtoto wake kuimba gospel. Sidhani kama huyo mzazi yupo.
Labda kwenye gospel kuna siri gani hadi ikafika tu mzazi asikatae mtoto wake kuimba gospel?
Gospel ni kazi ya Mungu, so mzazi gani ambaye anaweza akataka mtoto wake asimtumikie Mungu?
Sawa, labda ilivyofika tu mmekutanishwa na Feti, labda ulijisikiaje kama wewe Flower?
Niliona ni poa tu.
Labda kuhisi kama ni kazi kukutana na mtu ambaye ana rap kwenye masuala ya Bongo Flava hadi ikafika tu umepiga naye kwenye wimbo wako wa gospel?
Haikuwa ngumu maana hata kwenye gospel kuna watu ambao wanakuwa na rap.
Yeah. Sasa labda ulimchukuliaje kama wewe Feti?
Nilimchukulia kawaida tu, si unajua si wote ni waimbaji, alafu sio kwamba eti sisi ni waimbaji wa upande mmoja. Yeye ana rap, mimi naimba, so tunazidiana.
Labda kipindi mpo studio, labda kuwepo na story gani? Labda Feti alikushawishi uwe na uache kazi za gospel ufanye kazi za bongo, labda alikushawishi kitu kama na hicho.
Hapana, hajanishawishi chochote.
Labda ifike time mtu anakuja bwana fulani, nataka kuache kazi ya gospel, nataka kufanya kazi ya bongo flavor. Unaweza kufanya kazi kwenye upande wa bongo flavor?
Mimi siwezi nikafanya kazi. So kwanza ningekuwa kufanya kazi kwenye Bongo Flava ningefanyaga tangu zamani.
Tangu zamani. Labda kwenye kazi ya bongo flavor, labda kuna kitu ambacho huwa unakiogopa?
Hamna kitu ambacho waga nakiogopa, ila tu sipendeleagi, so sio mambo ya upande wangu.
Yeah. Lakini pia nimepitia kurasa yako ya YouTube, nimepitia comment yako moja kabisa. Walisema kwamba ukifanya kazi na mtu ambaye anaitwa Fisto Chumbo itaenda sana. Labda una plani gani kuhusu kazi ya kufanya kazi na Fisto Chumbo wewe kama wewe?
Hiyo ndo kazi ambayo ipo mezani yani. Na ndio maana nilisema kwamba mimi nilikuwa nafanya tu na wale watu wa Bongo kwa sababu ni idea ambazo nilikuwa nazo.
Yeah.
Yes, so siwezi nikafanya tena kazi na mtu wa Bongo. Hapa hivi collab ambayo iko mezani ni hiyo ya mimi na Fisto. Na hicho kitu ni kitu ambacho watu wengi wanakisubiri na nitakifanya kwa moyo kabisa.
Yeah.
Yes.
Labda hiyo kazi ya wewe na Fisto Chumbo labda itakuwa ni kazi ya design gani? Labda itakuwa ni kitu tofauti kwa kwenye kazi ambazo ushakufanya hapo nyuma?
Inaweza kuwa na tofauti kwa sababu ni nyimbo ya kwanza ambayo nimeimba na mtu ambaye kidogo ana kama niseme ana nini, hivyo tu.
Ah, sio. Labda kwenye collab wewe na Fisto Chumbo, labda Fisto ndo amekutafuta au wewe ndo umemtafuta?
Mimi siwezi nikasema kwamba eti Fisto alinitafuta, mimi ndo nilimtafuta. Si unajua mimi ndo mwenye shida yangu.
Yeah. Labda Fisto alisemaje kuhusu baada ya kumtafuta wewe Flower?
Hajasema chochote. Alielezea tu, so unajua si ni watu wa gospel.
Yeah.
Alafu Fisto mwenyewe ni mtu ambaye anakuwa kawaida sana, ni mtu ambaye nazoeana naye, mtu ambaye najuana naye tangu zamani, so hajasema chochote na wala hajanikazia.
Labda wimbo utakuwa na ujumbe gani ndani yake? Yeah. Unajua tena nataka kujua nini?
Wimbo una ujumbe wa, nafikiri wimbo wenyewe unaitwa Kutana na Mimi.
Yeah. Kutana na Mimi. Sasa labda una ujumbe gani kidogo tu ana?
Hapana, si unajua nyimbo ambayo haijaimbwa waga iwe public, ila tu nimekupatia hiyo ndogo tu.
Sio. Lakini pia kwamba tungependa kujua kiundani zaidi huo wimbo wa wewe na Fisto Achumbo. Maana mimi ninavyosikia Fisto Achumbo afu anaimba na Flower, nimepagawishwa hicho kitu. Maana mwenyewe nimekipenda kwa sababu ni simba wawili amekutana, simba wa kike na wa kiume. Sasa sidhani kama itakuwaje kwenye huo wimbo. Labda unahisi kwamba utamfunika Fisto Achumbo kwa mashairi au vipi?
Siwezi nikatabiri kwa sababu hatujaimba.
Sio. Lakini kimtazamo wako, lakini kama unavyomuonaga ni Fisto Achumbo kwenye nyimbo zake au kwenye ushauri wake kwenye nyimbo zake, labda unahisi kitu gani? Utakwenda kumfunika au vipi?
Nishakwambia mimi siwezi nikatabiri, ila kila mtu atafanya nani sawa sana na uwezo wake tu.
Sio. Labda tutegemee.
Na macho ya watu ndio ambayo huaga yanaamua kwamba huyu ndo amefunika. So mimi naweza nikaona nimefunika, nimeweza, kumbe hata na mimi sijaweza. So tutafanya tu kutokana na uwezo wetu na vile tulivyojaliwa na Mungu.
Sio. Yeah. Labda una kauli gani kwa hapa mashabiki zako na mashabiki zetu pia?
Niseme tu kwamba nawapenda sana mashabiki wa kama ni Ga Power TV na mashabiki wa Flower Amos, waendelee kunifuatilia kwenye mtandao wa YouTube, waendelee kujaza ma subscribers na kulike.
Yeah.
Nawapenda sana na Mungu azidi kuwalinda.
Yes guys, kama alivyosema guys, na hii hapa ndo Ga Power TV Online.